Katika maelezo yenu wenzetu wa vyama mueleze haya. Hatutopenda kuona wananchi wa Tanzania na hasa wa Zanzibar, tuko Zanzibar hapa, wanaachwa kuhesabiwa kwa sababu fulani fulani.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Balozi Mohamed Haji Hamza amewataka wakuu wa vyama vya siasa nchini kuwahamasisha wafuasi wao juu ya sensa ili Tanzania iwe na idadi kamili katika kupanga mipango yake ya maendeleo.
Lakini tunajua mchango wenu wanasiasa, viongozi wa siasa katika kuipeleka nchi kufikia mafanikio. Ifikapo tarehe 23 tutafanya zoezi hili, na zoezi hili, mahitaji ya zoezi hili lifanikiwe ni kwamba kila mtu, maana sio mwananchi tu wa Tanzania, kila mtu ambaye atakuwa amelala katika mipaka ya Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 ahesabiwe, na ahesabiwe mara moja na atoe taarifa sahihi. Hasa haya ili wafikie wananchi na waweze kushiriki kamilifu. Nyinyi wanasiasa mna mchango mkubwa.
Balozi Hamza ameeleza hayo katika mkutano wa uhamasishaji wa sensa kwa viongozi wa vyama vya siasa uliofanyika katika ukumbi wa ofisi za mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini. Amesema ni muhimu kwa wakuu hao wa vyama kukaa na wafuasi wao ili malengo endelevu ya nchi yaweze kufikiwa kwa mustakabali wa maendeleo ya Tanzania.
Jamii inawasikiliza sana nyinyi, eh? Kwa hivyo tunawahitaji. Hili ni swala la taifa, hili ni swala la maendeleo, hili ni swala la mustakabali wa nchi. Kwa hivyo tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba sensa hii ya aina yake kama hivyo nilivyoeleza inafanikiwa, na tunatumia matokeo hayo ya sensa hiyo kwa ajili ya maendeleo ya nchi na kuivusha Tanzania kufika katika kiwango cha juu zaidi ya maendeleo.
Naye naibu msajili wa vyama vya siasa Zanzibar ndugu Mohamed Abdi amesema vyama vya siasa vinajua umuhimu wa sensa kwa maendeleo ya jamii, hivyo serikali itambue kwamba wanawahamasisha wafuasi wao katika kukamilisha malengo mema ya serikali.
Mimi niseme tu kwamba hii ni dhamira kuonesha kwamba wanasiasa wa nchi hii bila kujali itikadi ya vyama vyao wanaendelea kuiunga mkono serikali ambayo iko madarakani na kuandaa mazingira mazuri ya serikali hiyo kupeleka wa kizalendo, na sisi tulioko madarakani tunatakiwa tuungane nao kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wanavyoendeleza mazungumzo na ushirikiano wa vyama hivi. Kwa hiyo na sisi watendaji tufate misingi hiyo na tufate nyayo hizo kwa ajili ya kuona kwamba nchi yetu inaishi katika namna ya amani na utulivu na maendeleo kwa wananchi wake.
Wakuu wa vyama vya siasa walioshiriki katika mkutano huo, pamoja na mambo mengine, wameiomba ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa sensa ili kuondoa dhana potofu zilizojengeka kwa jamii.
Na bado bodi hapa mnapaswa kubeba hilo jukumu. Kwa mfano leo CDP tunakuja kuomba, jamani DP, sisi tuna kikao chetu cha halmashauri kuu ambacho tuna wajumbe wengi wanasaba katika maeneo mengi, tunaomba mje mtufanyie hiyo semina wapate uelewa.
Hii sensa si kwamba tu maendeleo ya nchi na mambo mengine, lakini hata kwetu sisi wanasiasa. Na naamini kwamba sensa, matokeo ya mwaka huu ambayo hii ni sensa ya sita, basi pengine itampa nguvu hata msajili kusema kwamba hebu tuongezeni idadi ya vyama sasa, kwa sababu sensa sasa hivi iko hivi, wacha tuongeze hata idadi ya vyama.
Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni sensa ya sita toka kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo sensa ya kwanza ilifanyika mwaka 1967. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa za uhakika kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.
Wananchi, jiandae kuhesabiwa. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 ni siku rasmi ya kuhesabiwa. Ewe Mtanzania, shiriki na toa ushirikiano kwa makarani wa sensa watakao kutembelea. Sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa.